Kabisa.
Karibu Tanga.
Mziki mzuri ukisikia tu unaona kabisa kuna kitu yani. Safi sana.
Sawa, kutoka gengeni mpaka raha za Uswahilini hapa kuna habari gani?
Bana, habari fresh. Kilichofanya nipite kwenye raha za Uswahilini kwanza ni kipindi changu hiki mwasisi kabisa
Ewa. Ehe.
Kabisa.
Bana, raha za Uswahilini kipindi kianza ilikuwepo hapa kama bana presenter.
Ndiyo.
Kwa hiyo nimekaa hapa kwa muda mrefu kidogo.
Mm.
Sasa hivi nipo kwenye genge, eneo ambalo ni comfort zone wanasema, eneo ambalo ni eneo langu ambalo nikikaa najisikia muki the spreaded.
Mm. Mhm.
Yes, na kilichonifanya nipite kwenye raha za Uswahilini kuzungumzia Funga Mtaa ambayo inafanyika kesho Jumamosi mitaa ile ya Mbagala Kilungule.
Ndio.
Mhm.
Yes, Funga Mtaa imekuwa ikifanyika mara kadhaa kwenye mitaa tofauti tofauti, lakini Funga Mtaa raundi hii imekuwa ni Funga Mtaa ya tofauti kinoma, kwa sababu sasa hivi kwenye Funga Mtaa kwanza tumeamua kwa 100% kabisa kuwekeza nguvu kwenye kuibua vipaji vipya vya Singeli. Of course tulikuwa tukifanya hivyo miaka yote, lakini raundi hii tumeweka mkakati maalum wa kuhakikisha vijana wadogo ambao wana ndoto za kuimba Singeli, unaona bwana, kuwapatia platform kwenye Funga Mtaa ili waje juu.
Mhm.
Hatuna record label sisi kama EFM au sisi kama Genge ama Samuel Love ama Fido ama Autorun Mushizo, hatuna record label ya kusema kwamba tunachukua wasanii wachanga wa Singeli ili tuwaingize kwenye lebo yetu ili wawe wakubwa.
Mm.
Hapana, lakini sisi tunatengeneza platform kama ambavyo tumekuwa tukiitengeneza miaka yote ya kuibua vipaji vya Singeli na kuvileta juu, au sio bwana?
Mhm.
Na matunda yameonekana.
Ah, kwa hilo hongereni sana, vipaji vingi.
Yeah. Sana.
Ukiangalia A list ya wasanii wa Singeli kwa sasa hivi asilimia kubwa wametokea kwenye Funga Mtaa, lakini pia ukiacha asilimia kubwa kutokea kwenye Funga Mtaa, karibu industry nzima ya wasanii wa Singeli imetengenezwa na Genge.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo
Kabisa.
Mm.
Funga Mtaa inarudi ama ipo mtaani, kwa sababu kilopita tulikuwepo mtaani pia, lakini inarudi.
Mm.
Kwa hiyo sababu ya kupita kwenye raha za Uswahilini ni kuendelea kuweka msisitizo kwa vijana ambao wanafanya muziki wa Singeli.
Kabisa.
Kesho pale katika uwanja wa Kilungule Mbagala tunakuja kwa ajili yenu. Na imezoeleka kwenye Funga Mtaa, watu wanakuja tu wanaimba, wanaonyesha vipaji vyao, na sisi tunakuwa tukiwazingua pale nini kuwacharula, inaishia hapo ama wanaendelea kwa utaratibu mwingine. Lakini sasa hivi tumeweka kwa utaratibu kapya pia. Vijana wengi wanarekodi muziki sasa hivi. Unajua zamani kwapo sisi tukimwona msanii mkali mtaani, tutamchukua, tutamletea bosi wetu Majeto, ambaye bwana bosi tusaidie hela ya studio ili wasanii
Mm.
Yeah.
wakarekodi. Lakini sasa hivi wa studio zimekuwa nyingi, kurekodi kwa kama sio issue tena. Wasanii wanatengeneza muziki mzuri na wanautoa.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu tumejua utandawazi umeendelea, tuwezi kwenda kwenye format ile ile ya kusema kwamba mpaka tukuone ukiimba ndo tukuchukue tukarekodi.
Yeah.
Hata kama una ngoma zako kali na track zako kali ambazo naamini wazee wa genge wakizipata hizi bana zinaweza zikapata nafasi kwenye genge na vipindi vingine vya EFM, basi tunakukaribisha pia kwenye Funga Mtaa.
Mhm.
Njoo na flash yako pale, DJs wetu wanakuwepo pale, unawapatia mziki, tunaruka nao. Na ndo hapo sasa Mama Tariki anaposema Mukide Spreaded.
Esfredede.
Unaelewa vizuri? Yaani ukija na flash na nini, muziki mizuri inapatikana pale, haina kuwa Mukide Spreaded. Kwa hiyo nikasema nipite kwenye raha za Uswahilini niwasalimie ndugu zangu, muda mrefu hatujaonana.
Kabisa.
Mm.
Unaona bwana, lakini pia niache ujumbe huo kwa wasanii wa Singeli.
Bwana, shukrani sana
Okay. Na
Yeah.
Samio Love wa kienyeji.
mwingine anaweza kujiuliza vipi kuna kiingilio?
Funga Mtaa haina kiingilio. Sisi hatuwezi kulipisha burudani. Burudani hailipiwi.
Asante. Wewe.
Burudani hailipiwi. Si unaelewa vizuri?
Hatari.
Njoo ule raha zako uondoke. Na ni unaweza ukasema kwa sababu bure labda ile, lakini sisi ukiangalia standard kuanzia jukwaa, sound tunayoweka, watangazaji wenyewe tuna quality ya hatari.
Unaona?
Wewe
Kabisa.
Mm.
mwenyewe nadhani unajua.
Nafahamu ile.
Samio na Fido ukiona jukwaani nadhani unajua kinachoendelea.
Yeah, kabisa kabisa.
Unaona, japo kwa watu si rahisi kusema, lakini unaona hata matamasha mengine
Yes.
Mm.
wakichukua format yetu kufanya
Yeah. Kuna
Wanaiga.
wanaiga.
utofauti yani, unaona tena mkubwa.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo ni hivyo tu, sisi tunafanya burudani ya grade 1 kwa haina kiingilio.
Kabisa.
Unaelewa